Hivi shoka chini na kutafakari kwamba star ambaye unamkubali kutokea barani Afrika huwa anatoza kiasi gani show moja mradi kuperform katika jukwaa ama kwenye show yako ambayo unahitaji kuiandaa. Sasa today mimi nataka nikupe list ya wasanii ambao kutokea barani Afrika wanatoza mkwanja mrefu kinoma noma kwa shows. Sasa na hii ndio list ya wasanii hao. Mujibu wa Africa Fact Zone, Wizkid, Burna Boy pamoja na Rema ndio wasanii wanaovuta pesa ndefu zaidi kwa show. Ushakutafakari hiyo mzee wangu kwamba hawa wasanii watatu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanavuta mkwanja mrefu zaidi kwa show, na unaambiwa kila mmoja anatoza dola milioni 1. Hii ni zaidi ya bilioni 2, huku Davido akifuata akiwa anatoza zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Sasa nakupa ile list ya wasanii ambao wanatoza mkwanja mrefu sana. Namba 1, namba 2 na namba 3 inashikiliwa na mtu mzima Wizkid, Burna Boy pamoja na Rema. Hawa ndio wasanii ambao wanatoza mkwanja mrefu zaidi kama nilivyokuambia mwanzo, cause wanatoza kama dola milioni 1 sasa na bilioni 2 na ushee za Kitanzania. Huku namba 4 ikishikiliwa na mtu mzima Davido akiwa anatoza dola 600,000 ambapo ni sawasawa na bilioni 1 na bilioni 1.5 hivi za Kitanzania. Huku namba 5 ikishikiliwa na Asake kutokea kule nchini Nigeria akiwa pamoja na Olamide, wao wakiwa wanatoza dola 500,000 ambao ni sawasawa na bilioni 1 hivi na ushee hivi, sawa na bilioni 1 hivi za Kitanzania. Sasa huku namba kwa sababu hapo nikutajia namba 5 na namba 6 ambao ni Asake pamoja na Olamide, wao wakiwa wanatoza dola 500,000, huku namba 7 ikishikiliwa na Black Coffee yakiwa dola 300,000 ambapo sasa ni sawa na milioni 7 za Kitanzania. Huku namba 8 ikishikiliwa na Kizz Daniel, yeye akiwa anatoza dola 200,000 ikiwa sawa na shilingi milioni 5 hivi na ushei za Kitanzania. Huku namba 9 ikishikiliwa na Diaby akiwa anatoza dola 170,000 ambao sawa na milioni 4 hivi za Kitanzania. Huku namba 10 ikishikiliwa na Shatta Wale anatoza dola 120,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 300 za Kitanzania. Huku namba 11 na namba 12 ikishikiliwa na Diamond Platnumz pamoja na Tiwa Savage. Hapa Diamond akiwa anatokea Tanzania, huku Tiwa Savage akiwa anatokea kule kipande cha Nigeria. Hao bwana wanatoza kiwango cha dola 100,000 ambapo ni sawa na milioni 2 hivi na 50,000 za Kitanzania. Huku namba 13 ikishikiliwa na Yemi Alade akiwa anatoza dola 75,000 ambayo ni sawa na milioni 1 hivi na ushee hivi. Huku namba 14 ikishikiliwa na Mr Flavour kutokea kule nchini Nigeria ambao ni sawa sawa na shilingi milioni, ikiwa ni sawa na shilingi milioni 1 hivi na ushee fulani hivi. Sasa hiyo ndio list ya wasanii ambao wanatokea barani Afrika wakiwa wanatoza mkwanja mrefu ile kinoma noma. Huku namba 1, namba 2 na namba 3 ikishikiliwa na mtu mzima Wizkid, Burna Boy pamoja na Rema, kwa zao ndio wasanii wanatoza mkwanja mrefu ile kinoma noma. Huku Tanzania Diamond anatowakilisha ile kinoma noma, kwa sababu umeona anashika namba 11 akiwa anatoza hiyo dola, akiwa anatoza dola 100,000 ambao ni sawa na milioni 2 hivi na 50,000 fulani hivi za Kitanzania. Ni mkwanja mrefu ile kinoma noma. Na hiyo ndio list ya wasanii ambao wanatoza mkwanja mrefu sana kwenye show hivi. Sasa ukiambiwa uandae show yako kwa bajeti yako, ni msanii gani ambao utaweza kumvuta hivi sasa kwa kiwango hicho ambacho nimekutajia? Naitwa Kudro Kaiser na hii ni TZ Trends. Until next time, bye bye.